Lakini asipopatikana basi watasubiri hadi pale watakapoona huyu ndo mtu sahihi, na hawatalazimisha kwa sababu tu hakuna kocha basi tufanye haraka haraka tuchukue kocha yoyote.
Na nafikiri kwa amezungumza kuna idadi ya CV 50 ambazo wameshazipokea kutoka pande za kila kona ya dunia. Nafikiri ni dhahiri ni mchakato ambao unahitaji muda, sio kitu rahisi. Unajua kwenye kutafuta mtu mmoja kati ya watu 50 sio jambo rahisi, na haswa kwa jukumu kubwa kama jukumu la kwenda kuifundisha timu katika kipindi ambacho Simba iko katikati ya mashindano, wapo katikati ya ligi, lakini pia wapo kwenye group stage ya michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo ni timu ambayo wapo katikati ya ushindani na kuna mabadiliko yamejitokeza ya benchi la ufundi. Kwa hiyo kimsingi ni jambo ambalo linahitaji umakini, na hata mimi naweza kuunga mkono alichokizungumza CEO kwamba ni kitu kinachohitaji muda, hata inawezekana ikahitaji hata wiki mbili, wiki tatu mbele kwa ajili ya kuendelea kuzipitia CV na kuona ni nani ambaye atakuwa ni mtu sahihi kutokana na kile ambacho Simba wao wanakiamini. Mwisho wa siku kuna issue ya kuangalia namna gani anaweza kuwapa matokeo, lakini pia namna gani anaweza kuendana na utamaduni ule ambao nyinyi mnaamini ndio utamaduni wa klabu yenu.
Na
Kwa hiyo hivi vyote ni vitu vya kuvitazama.
hivi kwa namna vilabu vyetu vinavyoendeshwa, wanaoamua ajiriwe kocha ni bodi wanakaa, kama Simba tuseme, ambao wao wana bodi. Bodi inakaa ndio inaamua huyu tumpitishe, kwa sababu hamna labda useme ni mkurugenzi wa ufundi wa klabu au nini.
Kwa mfumo ulivyo, maana yake ajira ya kocha nafikiri kuingia, lakini pia hata kuisitisha ajira ya kocha kwenye klabu ya Simba kivyovyote vile ni lazima bodi iwe inahusika katika mchakato wake. Wao ndio waajiri, akiwa anaajiriwa mtu mpya hasa wanapitia CV na kukubaliana kwamba kwa mujibu wa mahitaji yetu huyu anaweza kutufaa, au pale inapobidi kuisitisha ajira pia wanakaa na kuona kwamba kwa sababu ya hili na hili na hili nadhani sio sahihi labda kuendelea na mtu huyu, tunapaswa kumuondoa ili kufanya vitu vingine.
Wanakaa wanapitia CV, wanasema huyu.
Kwa hiyo nafikiri bodi ndio ambayo ina maamuzi katika hili.
Wamegusia pia na usajili, na tumeona wachezaji kadhaa, jana tulizungumza hapa, wachezaji kadhaa wameonekana kule visiwani Zanzibar wakiwa kwenye majaribio, tunasema hivyo, na wao wana nafasi kwa sababu CAF ilitoa room ya timu ambazo zinashiriki CAF au michuano ya vilabu Afrika kuongeza wachezaji.
Manake walitoa nafasi 10 nafikiri ambazo ni za ziada.
Yes.
Kwa hiyo nadhani limekuwa ni jambo zuri kwao, na kwa mujibu wa mechi mbili za Simba tulizoziona za Kombe la Mapinduzi, nafikiri ni mchezaji mmoja mpya ambaye labda kama ni ongezeko ni yule beki wa kati. Nafikiri ndio mtu pekee ambaye tunaweza kusema taarifa zake za kusajiliwa zilikuwa hazipo kabla, lakini labda kutokana na performance yake katika michuano hii ndio anaweza kusajiliwa ama la, lakini waliobaki kwa kiasi kikubwa ni watu ambao wapo ndani ya kikosi cha Simba. Nafikiri hata yule kiungo wao kutoka Uganda na yeye pia anaitumia michuano hii kuendelea kuzoea mazingira ya timu, lakini yule tayari ni mchezaji ambaye ameshasajiliwa, ni swala tu la kuendelea kuizoea timu ili aingie kwenye mechi ambazo ni za ushindani zaidi.
Sawa, tukiendelea kusalia hapo kwenye usajili, nimeona kuna taarifa ambayo inamhusisha beki wa kati wa Mtibwa Sugar
Dickson Job.
Dickson Job. Nimeona akihusishwa, nimeona sehemu anahusishwa na Yanga, kuna sehemu anahusishwa na Simba.
Na kuna sehemu, kwa hiyo pande mbili zinavutana.
Pande mbili zinavutana, kwa hiyo inategemea, lakini nimeona kama Yanga wanapewa nafasi kubwa ya kumsajili mchezaji huyo, lakini nimeona umekutana taarifa pia ya Yanga kuachana Sapong.
Na hapana, hiyo sijakutana nayo. Sijakutana nayo. Sapong. Mike Sapong. Sijakutana nayo. Hiyo sijakutana nayo.
Hujakutana nayo hiyo?
Lakini kwa issue ya Dickson Job Mkazuzu, mimi binafsi kwa kuangalia mahitaji kwa timu zote mbili, nafikiri nadhani ni yani kila ninapojaribu kupaangalia na sielewi mipango haswa ya klabu inakuwa iko wapi, lakini Kama sioni hivi mahitaji ya mchezaji kama Dickson Job.
Yani auoni nafasi yake ya moja kwa moja.
Sioni nafasi yake ya moja kwa moja kwenye klabu yoyote kati ya iwe Yanga iwe Simba, kwa kutazama machaguo walionayo Young Africans, ukiangalia namna ambavyo wanakwenda vizuri Bakari Mwamnyeto pamoja na Lamine Moro, lakini pia
Ukiwatoa wale watu wanaowasaidia, kuna Makapu, kuna Ninja
watu wanaowasaidia Saidi Juma Makapu, Ninja, ambao kwa mfano mtu kama Makapu mara kadhaa anapopewa nafasi ana perform. Sijaona akiperform chini ya kiwango. Hata kwa mfano kwenye hizi mechi za Kombe la Mapinduzi tunamuona Saidi Juma Makapu anavyopewa nafasi anakuwa na performance nzuri, lakini vivyo hivyo hata Ninja, pamoja na kwamba amekuwa na nafasi finyu kidogo, lakini bado naona ana perform. Na ukiangalia kwa kuangalia hawa wachezaji wa backup, kwa mfano mtu kama Ninja namna alivyo na muda mdogo wa kucheza, sasa unajaribu kujiuliza wakati mwingine kwa Dickson Job kwa mfano kama anakwenda Young Africans, je, anakwenda kumtoa Bakari Mwamnyeto ama Lamine Moro kwenye kikosi cha kwanza, au na yeye anakwenda kuwa backup ambaye anakwenda kusubiri benchi?
kusubiri
Nafikiri kwa kutazama kwa muono huo huoni kama Yanga wana mahitaji makubwa ya mtu huyu. Lakini vivyo hivyo hata ukigeuka upande wa pili, kwa upande wa Simba tayari wana wale madefender watatu senior,
Simba. Wana Onyango, wana Wawa na Erasto ambayo mara nyingi anatumika kama beki wa kati, lakini wana
Onyango, Erasto na Wawa. Yes. Wana Ame pamoja na Kennedy.
Kennedy
Manake ni madefender watano hawa wakati ambao wanaweza kufanya kazi. Sasa pia inaweza ikakutengenezea maswali. Kwa mfano kwa siku za karibuni Ame anaonekana anapambana kutoboa kupata nafasi kwenye kikosi cha wachezaji wanaoanza kwenye kikosi cha Simba.
kucheza ama na Onyango ama na Wawa.
Ama yeah. Sasa unajiuliza kama Dickson Job na yeye anakwenda hapa. Kwa hiyo kwa kutazama mahitaji binafsi sioni kama kuna upande wowote ambao kwa wakati huu wa dirisha dogo una haja ya kumuongeza mtu kama Dickson Job kwenye kikosi chake.
Mfano kwa Sapong ambazo tumeziona kama anaondoka, unaona we ni sawa?
Michael Sarpong kwa hii nusu ya msimu namna alivyofanya.
Yaani kwa Yanga ilivyo pale mbele, ukisikia ikiwa ni kweli anaondoka.
Hapana, mimi sioni kama ni sawa, kwa sababu tunaweza tukawa tunarudi kwenye zile zile hoja za mchezaji kuhukumiwa ndani ya muda mfupi. Yuko kwenye msimu wa kwanza, nusu ya msimu imekwenda, nafikiri tayari ameshafunga nafikiri magoli 4 tayari ameshafunga katika ligi. Bado nadhani ana haki ya kuendelea kupewa nafasi ya kucheza ili amalize msimu, halafu baadaye ndio tuone maamuzi mengine. Lakini wakati mwingine inawezekana uamuzi wa hivyo ukaja labda kwa sababu club pengine kuna mtu sahihi zaidi inahitaji kumsajili, labda kama ikitokea kuna chaguo sahihi zaidi ambalo wanaamini linaweza kufanya vema kuliko yule aliyopo, inaweza ikawa ni haki pia kufanya hivyo.
Sawa, hii ni
Clouds FM Sports Extra ni zaidi ya Sports Tanzania.
Sports Extra ya Clouds FM. Tunaziangalia ama tunaendelea kuziangalia taarifa za hapa nyumbani, na moja kwa moja tuangalie mchakato wa kumpata kocha mpya wa klabu ya soka ya Simba ambao unaendelea hivi sasa baada ya aliyekuwa kocha wao Steven Van Broek kuikacha timu hiyo na kukimbilia kule nchini Morocco. Sports Extra imezungumza na mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez kuendana na mchakato huo, lakini pia masuala mbalimbali ikiwemo usajili. Kumbuka tuko kwenye dirisha dogo na Simba ina nafasi ya kuongeza wachezaji kuelekea kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Barbara amezungumza na Priska Kishamba kule visiwani Zanzibar. Mchakato wa kumpata kocha mpya upo vipi mpaka hivi sasa?
Kwa sasa kuna walimu 55 wameomba kazi na bado tunaendelea kuchambua zile CV mpaka tupate kocha sahihi kwa ajili ya timu yetu.
Bodi inasemaje? Itajipa muda gani mpaka kulifanyia maamuzi swala hilo?
Unajua, kwenye kuchagua kocha lazima uchukue muda ili upate mtu sahihi. Ukianza kuharakisha jambo unaharibu msimu mzima pamoja na mipango yetu ya Champions League.
Makocha hao 50 na wengine ni kutoka bara la Europe.
Ndio, kuna Waserbia, kuna watu wa France, kuna mtu wa Portugal, wengi wengi mno. Na ukweli ni kwamba tumeshaweka Key requirements ya huyu kocha, anahitaji lesson fulani, anahitaji uzoefu kwenye kitu fulani, anahitaji A, B and C. Kuna vitu mbalimbali tunatafuta. Kwa mfano club coaching experience ni muhimu. Unakumbuka Sven alivyokuja alikuwa only kwenye national team, na ile muda ya kufanya catch up ilikuwa ngumu kwake. Minimum 5 years club coaching experience. Also national team experience inasaidia. Pia experience kwenye CAF Champions League pamoja na Confederation Cup inasaidia.
Kuna watu wa France,
Kuna baadhi ya vigezo tumeweka ili tumpate mtu sahihi kwa ajili ya kazi yetu.
Anaweza akawa ni bara la Ulaya ama hata Afrika akifikia malengo mnayoyataka.
Ungeniuliza mimi, ningependa tupate mtu ametoka bara la Afrika. But unajua at the end of the day kocha mzuri labda kwa sasa ameshashukuliwa na timu, labda tunahitaji muda tuendelee kuongea na baadhi ya candidates. Tukipata mtu sahihi tunaweza hata kusubiri. Tuna kaimu kocha yetu Matola na tutasubiri mpaka tumpate mtu sahihi.
Kwenye CV ambazo mmetumiwa, hakuna CV ambayo imewashtusha kwamba hata huyu ikaonyesha ni ukubwa kiasi gani Simba ilivyo sasa hivi?
Ndio, kuna CV kubwa mno, but siwezi kuisema sasa hivi. Haya, asante.
Na tumalize na mpango walau mwezi, miezi miwili mpaka mpate kocha.
Unajua unapotafuta mtu maalum kwa ajili ya kazi fulani, hauwezi kusema kwamba unajipa siku 3 au wiki moja. Nikipata mtu sahihi hata in 5 days tamwajiri. Nisipopata mtu sahihi tasubiri hata wiki 2, wiki 3, hata mwezi mpaka nipate mtu sahihi. Hii kitu ni kama ndoa, hauwezi kuharakisha jambo kwa sababu unajipa timeline. Ukipata mtu maalum kwa ajili ya kazi fulani utasubiri mpaka upate mtu sahihi.
Sio, tumeona kuna maingizo mapya, kuna wachezaji wako trial. Mpango wa bodi ni kuchukua na kuongeza wangapi kwenye kikosi chenu?
Inategemea uzoefu wao, alafu inategemea mashindano. Unajua Champ CAF wamesema kwamba tunaweza kuongeza wachezaji 10. Ndio maana saizi tumeleta wachezaji 3 kwa ajili ya trial, na wakifaulu, wakiperform vizuri, tutawaingiza katika wale 10 kwenye kusaidia na Champions League. Kwa sababu unajua Champions League inaanza mwezi wa pili. TFF walituambia kwamba hivi mechi viporo viporo, labda mwezi wa kwanza tutaendelea kuzicheza. Unajua hizi back to back game, jiulize swali, kuna timu gani inacheza back to back? Leo hawezi kumpumzisha, unajua hata Beno mwenyewe, unajua it's not right. Ndio maana unahitaji wachezaji wa kusaidia kwa ajili ya recovery. Asante.
Kwa tutarajie kuona maingizo mapya.
Mungu akipenda.
Sio, tumalizie. Kumekuwa kuna upotoshaji kuhusiana na Sven na Simba. Sven amefukuzwa ama makubaliano alikuwaje kati ya wawili hawa?
Ni makubaliano ya upande zote mbili. Yeah, unajua hajafukuzwa wala kitu kibaya. Tumekaa chini, tumejadiliana, mimi nimemtakia mema ili aendelee na kazi zake. Tunamtakia mema kule Morocco na I wish him all the best. Asante.